Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika studio bora kabisa, na haswa ukiwa na pembeni yangu yupo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unaona kabisa lipo jambo adhimu kubwa linakuja kujiri, na haswa katika yale yaliyokuwa na faida kem kem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo ada na kawaida, tutapeleka salamu kwake na kisha tutakwenda kujua mengi katika ambayo tuko nayo leo, na haswa ukizingatia ni mwezi 21 siku ya leo, tukielekea mwezi 27 ya mwezi Rajab huu, ambayo bila shaka tumekusudia kufanyika kwa dua kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua ambayo ni dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Hivyo ndugu yangu, yapo mambo makubwa na siri nzito iliyojificha ndani ya dua hii, na kuyajua ni kuwa pamoja nasi kwa muda huu ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Na wakati huu ni kwa ajili ya salam kwa Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia leo ni mwezi 21, tunaelekea katika mwezi 27 ambayo ndio siku ya Isra wal Mi'raj, na ndio siku maalum ambayo tutakuwa tunafanya dua ya Nabii Yunus katika kufungua fungua vifungo vilivyofungwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Miraj. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko nasi pamoja, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya tele, kadhalika yuko na hali ya juu kabisa kujuza kunako asrar zilizomo ndani ya dua hii ya Nabii Yunus ambayo bila shaka itakwenda kufanyika mnamo mwezi 27 ndani ya mwezi huu wa Rajab. Maana yake ni dua ambayo bila shaka inakusudia kabisa kwenda kufungua fungua vifungo ambavyo bila shaka mwanadamu anaweza akawa amezongwa nayo. Kuna watu wamefungwa kunako masala mazima ya uzazi. Bila shaka tumia nafasi ya dua hii kwenda kufungua ili upate natija ya kupatikana kwa watoto. Kadhalika we huenda umefungwa kunako masala mazima ya kesi, maana tayari umeshahukumiwa, uko jela. Tumia nafasi tarehe 27 ya mwezi huu Rajabu kuweza kuwa huru kwa namna moja ama nyingine, mambo yawe ni mazuri kabisa. Kuna watu wamefungwa katika masala ya biashara na kadha wa kadha. Tunakwenda kutazama, je, asrari zipi ambazo ziko ndani ya dua hii ya Nabii Yunus mnamo mwezi 27 wa Rajab. Bila shaka tuna Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na bila shaka tunakwenda kujua asrari zipi ambazo tunakwenda kuzivuna haswa tu baada ya kuwa tumeshiriki vyema kabisa kikamilifu katika dua hii ya Nabii Yunus. Na bila kusahau nikwambia unaweza kumtafuta Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizo za WhatsApp, mpigie kwa WhatsApp moja kwa moja. Kadhalika unaweza kutuma meseji yako kwa WhatsApp namba, lakini bila kusahau zipo namba hizo ambazo ziona hapo, kwa kupiga simu moja kwa moja utapokelewa na utasikilizwa na utashauriwa na utapewa mwongozo nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni la mwezi 27 ambao bila shaka mwezi huu ni mwezi ambao umetajwa katika ile miezi bora na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yalla yalla. Sahih. Mitukufu, naam.
Sasa tunayo dua ambayo imemhusisha Nabii Yunus alayhi salatu wassalam mnamo tarehe 27.
Sahih. Yunus alayhi salatu wassalam. Tayyib. Sahih.
Kuna watu ambao wamekumbwa na vifungo vya aina mbalimbali.
Mbali mbali. Sahih.
Je, Tarehe 27 na dua hii ya Nabii Yunusu ina siri gani katika majina yetu, katika maeneo yetu na vifungu tulivyofungwa ili tuweze kufungukiwa?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tuna maneno tunayosema kila hatua kwetu dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Dua. Naam.
Na kwa kuwa kila hatua kwetu ni dua, maana yake kila jinsi ambavyo tunavyokuwa tukiendelea katika dua, ndio zile hatua za kuyaendea mafanikio, tunazidi kusogea zaidi katika yale mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Hivyo mwezi 27 ndani ya mwezi huu wa Rajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutakuwa na dua adhim kabisa, dua ya Nabii Yunus ambayo yenye maneno 9 na harufi 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
35. Naam.
Hizi harufi 34 ndio ziliobeba password au siri maalum ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam kutolewa katika jela ya kina cha maji, lakini pia kutolewa katika jela ya tumbo la samaki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tumbo la samaki. Naam.
Hali hii maana yake ni nini? Yani dua hii biidhnillah kwa password ya namba 34 ina nafasi bora ya kufungua fungua kwa wale ambao wamefungwa katika suala zima la uzazi.
Naam.
Kuna watu wapo katika ndoa lakini uzazi wao umekuwa tabu, umekuwa wa shida, wamefungwa katika kila mahala. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lao itatumika fursa ya kujisajili pamoja nasi na kisha nao majina yao tukayapata yakaingia katika orodha hii biidhnillah, Allah atakwenda kufungua vizazi vyao na wao watapata natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kuna ndugu yangu mmoja katika ardhi ya Zanzibar, yeye aliwahi kupatwa na mashakili kama haya, kwa maana aliolewa, ni dadangu huyu.
Naam. Naam.
Yeye aliolewa katika ardhi ya Zanzibar na akakaa takriban miaka 9 akiwa katika ndoa yake, na tija ya kufanikiwa kupata watoto ikawa ngumu sana. Akaenda katika iddati almustashfayat, kwa maana hospitali mbalimbali, mahala pengine wakimpima wanasema katika mayai yako yana tatizo kidogo.
Naam.
Wengine wakimpima wanasema hatuoni tatizo, tunaona kizazi kiko sawa. Wengine wakawa wanasema labda inawezekana mume ana tatizo, lakini mume naye hakuwa mbishi, naye akaenda hospitalini akafanyiwa vipimo, ikaonekana sperms zake ziko vizuri kabisa na wala hazina tatizo la aina yoyote.
Tatizo Naam.
Sasa dada huyu akajitahidi sana kwenda mahala huku na kule kutafuta namna gani huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia ili ikapatikana na tija ya watoto. Kwa kweli alitumia madawa mengi sana na alisomewa visomo vingi sana vya aina mbalimbali.
Mengi vingi sana. Naam.
Siku ambapo alipopata fursa ya kufika kwetu, kisha akatuhadithia majambo yake, mahala alipopitia na mitihani ambayo anayekutana nayo, na mpaka kafikia katika hatua hiyo ya miaka 9, bado natija ya kupatikana kwa mtoto ikawa ngumu.
Naam.
Tulichokibaini sisi ni kumwambia inawezekana umepigwa pini, kwa maana kizazi kimefungwa katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Nini cha kufanya? Tukamwambia hapa dua iliyokuwa mujarrab ni kupita katika password namba ya dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah, tukampa zile shuruta ambazo zinazotakiwa akazifanya biidhnillah. Kisha baada hapo tukafanya ile dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana sana sana. Baada ya kufanya dua hii, baada ya kukutana na mume wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fajaala Allahu subhanahu wa ta'ala sababan liwujudi sibitaini. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ikawa ndiyo sababu ya dada yetu huyu kunasa ujauzito tena wa watoto mapacha ambao ni wa kike na wa kiume.
Wapacha. Allahu akbar. Wa kiume
Hivi tunavyoongea, alhamdulillah, watoto wake wana miaka 4 ala qaidi alhaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Hii ni dua Ya Sayyiduna Yunus alayhi salatu wasalam, ikiwa Allah alimtoa jela katika kina cha maji kisha akamtoa katika tumbo la samaki, vipi asiondoe hivi vifungu vilivyofungwa katika sehemu ya uzazi? Na inshallah mpaka leo mambo ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza.
Naam.
Lakini kadhalika kuna ndugu yangu ambaye yeye anapatikana katika ardhi ya Dodoma, na ambaye ndugu yangu huyu yeye alikuwa na mashakil katika kajisehemu kake ka biashara.
Naam. Naam.
Alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara. Nyakati za mwanzoni biashara yake ilikuwa nzuri sana, lakini baada ya siku jinsi zinavyokwenda, badala ya kuzidi kutanuka kibiashara, ikawa anarudi nyuma kutokana na vifungu mbalimbali alivyofungwa.
Nyuma.
Naye akajaribu kupita pita mahala sehemu mbalimbali kuona namna gani anaweza kufanya ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Vizuri.
Sasa kwa namna alivyotuhadithi na zile njia alizopita, sisi tunaona ni njia salama, ni njia sahihi ambazo mtu akipita njia zile atafanikiwa.
Naam.
Kwa nini huyu sasa inakuwa yeye hafanikiwi katika mazingira kama haya?
Tofauti.
Tukamwambia hapa kutakuwa na pini, kwa maana umefungwa wewe, vifungo ambavyo bila shaka vimepigwa pale katika biashara yenyewe.
Biashara yako.
Sasa nini kifanyike? Tukamshauri kufanya dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, tukamweleza namna ambavyo inavyohitajika, ikapigwa kwa password ya Yunus alayhi salatu wasalam. Subhanallah, hivi tunavyoongea ni mmoja katika wafanyabiashara wanaotajika katika ardhi ya Dodoma, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Dodoma.
Lakini kadhalika biashara zake zinakwenda kwa kasi sana. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yule ambaye aliyemtoa Nabiiullah Yunus alayhi salatu wasalam katika jela ya kina cha maji na katika jela ya tumbo la samaki, ndiyo ambaye aliyefungua fungua vifungu biidhnillah katika biashara ya ndugu yetu huyu katika ardhi ya Dodoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tumbo la samaki.
Sasa kicheko na furaha na faida iliyokuwa kubwa inazidi kupatikana biidhnillah. Dua ya Nabiiullah Yunus ndiyo mpango mzima. Kama hilo alitoshi, namalizia na mkasa wa tatu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Katika ardhi ya Oman kuna ndugu yetu ambaye yeye alifanya makosa katika maeneo fulani, lakini baada ya kufanya makosa, ni makosa madogo tu ya kawaida, lakini yakamgharimu.
Naam. Naam.
Katika kumgharimu mtu yule ikaonekana aende jela, akatumikie kifungu cha jela.
Jela.
Sasa katika mazingira kama haya ikawa hali yake ni ndio hivyo sasa, yupo jela, hana huria, uhuru kwake haupo, kwa sababu ukiwa jela unakosa uhuru, unakosa amani na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Basi ndugu zake wakatupigia simu sisi, Shekhe bana, kuna kadha kadha kadha. Tukawauliza kafanya kosa kweli? Wakasema kiukweli kosa amefanya kweli kabisa.
Kweli.
Lakini sasa mnatakaje? Wakasema sisi tunataka ikiwezekana apunguziwe adhabu, atolewe jela katika hali za namna hiyo. Basi ikasema kama ni hivyo hakuna tatizo. Sasa kuna kadha wa kadha ambavyo vinavyohitajika, ikapigwa katika password namba ya Yunus alayhi salatu wassalam, jambo likafanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mmoja, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Yule bwana akaonekana kaonewa sana, kwa sababu kesi aliyokuwa nayo haikuwa na sababu ya yeye kupelekwa jela katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Ndivyo jinsi inavyokuwa, likulli shay'in sababu, kila kitu kina sababu, kwa sababu hata sisi tunapofanya dua ya Nabiiullah Yunus alayhi salatu wasalam, ili wewe ufikie katika malengo, Allah huwa anakuletea sababu.
Sababu. Naam. Naam. Sababu.
Ndani ya sababu ile ndio anapitishia yale malengo ambayo yanayokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mambo yako. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hivyo nikwambie wewe ambaye umefungwa katika vifungu vya kila namna, umefungwa hapo ulipo, usipande cheo kazini kwako, ubaki hapo, wanakuja wengine wanapita wanapanda. Wewe ambaye umefungwa katika swala la uchumba, kila siku utakuwa unapata mchumba, lakini ndoa haifikii malengo, anakuja, maana yake ndoa yako tayari imefungwa. Lakini wewe ambaye ndoa imefungwa, furaha hakuna, amani hakuna, maelewano hakuna, pamefungwa furaha, imefungwa amani katika ndoa yako, yamefungwa maelewano katika ndoa yako. Jisajili nasi hivi sasa, uwe katika orodha ya watu 27 tu ambao bila shaka na orodha inakwenda kwa kasi kabisa kumaliza Ya watu 27 ili nawe uwe ni mmoja katika hao. Na jambo bora unapotumia majina yako ni tuandikie kabisa biidhnillah ya kwamba lengo langu mimi nimefungwa katika sekta fulani au katika jambo fulani, ili tunapofanya zile hisabu za password ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam tukapige pale pale kwenye tatizo lako, ili Allah afungue fungue vifungo vilivyofungwa, sasa mambo yaweze kwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mikasa mingi sana ambayo imetokea baada ya dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, hii inakwenda kufanyika mwezi 27 na dua hii itakuwa live kabisa baada ya sala ya maghribi kwa saa za kwetu za Afrika Mashariki.
Yunus alayhi salatu wassalam. Naam. 27. Naam. Naam. Naam.
Ni baada ni kuanzia saa 12, yani saa 1 kasorobo.
Yani saa moja kasoro. Naam.
Naam, itakwenda mpaka Isha na kidogo, kwa sababu tutaanza kwanza kuwa na simulizi kidogo la kisa cha Israi na Miraj kwa dakika kadhaa, kisha baada ya hapo ndo tutaingia sasa katika dua maalum kabisa biidhnillah. Itatanguliwa mwanzo na dua ya kuwarehemu wazazi wetu.
Naam.
Kwa hiyo hata wewe ambaye bila shaka unataka jambo lako liende vizuri, ushatuma majina yako na tayari zile taratibu za kujisajili tayari. Pia kama wazazi wako wamefariki au ndugu zako au watu wako wa karibu, tunaomba majina matano ya marhum, ambapo tutafanya dua maalum kwa ajili ya kuwarehemu wazazi wetu au vipenzi vyetu.
Vyetu.
Kisha baada hapo ndo tutaingia katika dua ya Yunus alayhi salatu wasalam kwa password ya kila mmoja miongoni mwa wale ambao wamejisajili pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumia fursa, kwa sababu ukiikosa mwezi 27 hiyo ni mpaka mwakani tena, sio mchezo.
Tena mwezi 27 tena.
Mwezi 27 tena, kwa kweli ni wakati wa kuikimbilia biidhnillah. Huenda Mola sasa anakwenda kufanya fathi, ufunguzi katika vifungu vilivyofungwa fungwa biidhnillah. Neema juu ya neema, kheri iko mbele yetu.
Naam, kheri iko mbele yetu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji. Nadhani umeona sasa namna gani ambavyo dua hii ilivyo na asrari siri zilizomo ndani ya dua hii ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, ambayo inatarajia biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwenda kufanyika mnamo mwezi 27, na kumbuka leo ni mwezi 21, maana yake tumebakiwa na siku 6 tu kuelekea ndani ya siku husika kwa ajili ya kufanyika kwa dua hii, dua ya Nabii Yunus. Kwa wewe ambaye ndugu yangu umefungwa masala ya ndoa, kwenye ndoa hakuna utulivu, hakuna amani, kadhalika una mchumba, miaka inazidi kwenda tu, mambo hayaendi vizuri, basi bila shaka tumia nafasi na fursa hii, mtafute Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo, ili upate taratibu uliokuwa bora kabisa, ili uweze kufungukiwa furaha, amani, kadhalika na faraja itawale katika ndoa yako, kadhalika na uchumba wako uwe ni wenye natija na mafanikio yaliyokuwa bora kabisa. Lakini pia ndugu yangu, we ambaye una biashara zako zimekuwa zinayumba, badala ya kusogea mbele, kila siku zinazidi kushuka siku hadi siku, mwisho wa siku utajikuta mtaji huna, faida huna. Sasa huwezi kufikia huku kwa sababu gani? Kwa sababu namna ya kuweza kupiga palipo na mshono, mambo yakaweza kufunguka upo. Nini cha kufanya? Ni wewe tu kujisajili pamoja nasi. Ni watu 27 tu ndio ambao wanaohitajika, na jana tulikuwa na orodha ya watu wasiopungua 19. Maana yake tuna orodha ya watu 8 tu waliobakia hapa ili kukamilisha orodha ya watu ambao tunakusudia, tena ni kwa idadi maalum sana. We ndugu yangu ambaye umekuwa una mashaka na kusumbua, unayo maradhi yamekuzonga, maradhi yamekuegama, una maradhi ya miaka mingi ambayo uko nayo, miaka 10, miaka 7, miaka 20 na miaka 30. Kuna watu wanaumwa maradhi wakati wote, umeshatibiwa dawa za kila namna, umeshatibiwa dawa za India, dawa za Uingereza, dawa za Afrika, dawa za Kenya, za Tanzania, zote hazijakufaa ndugu yangu. Hizo hizo ambazo unazitumia wewe, wengine wakitumia wanapona. Nini shida? Maana yake wewe umefungwa ndugu yangu. Tumia nafasi ya mwezi 27 huu ili uende ukajifungue na maradhi yaweze kuondoka na uweze kubaki salama na afya tele kabisa, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya? Cha kufanya ni kumtafuta sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp namba. Unaweza kumpigia au kutuma ujumbe wako kwa WhatsApp, lakini pia bila kusahau zipo namba hizo ambazo unaweza kupiga simu moja kwa moja ukasikilizwa na ukashauriwa na ukapewa mwongozo nini cha kufanya. Biidhnillah, kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia ndugu yangu, wewe ambaye una kesi zimekuzonga, umedhulumiwa, Tumia nafasi hii ili uweze kurejeshewa haki zako, ili uweze kuondolewa jela, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kuna watu ambao wanatamani kupanda vyeo. Tumia nafasi ya mwezi 27 ili nawe baada ya dua hii na wewe upande panapokustahiki. Huenda hapo ulipo sio mahala pako, isipokuwa ulivyofungwa. Ndio maana miaka yote upo maeneo na hatua ambayo hauna kupiga hatua siku hadi siku. Maana yake inamaanisha nini? Ni wewe cha kufanya tu cha msingi ni kumtafuta sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizo unazoziona hapo, ili uweze kuzungumza naye na utaje majina yako matatu, kadhalika utaje na kitu ambacho unaona kwamba kwako umefungika nacho, ili zipigwe password ya namba 34, ile namba ambayo iliyomtoa Saidna Yunus alayhi salatu wassalam katika kina kizito cha bahari na kina kizito cha samaki, ambayo kulikuwa kuna giza la hali ya kutisha vibaya mno. Maana yake kuna giza mbili, giza la bahari na giza la ndani ya tumbo la samaki. So mchezo ndugu yangu, mimi nikwambie tu kwamba una nafasi ya kipekee sana. Tumia nafasi hii, tumia fursa hii ili kuweza kujifungua kunako mafungo, vifungo ambavyo vilivyofungwa ima kwa vijicho, kwa hasadi au kwa uchawi au kwa mashaitani ambao waliokufunga, mambo yako yasiweze kwenda vizuri, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Ukituma majina yako matatu, cha msingi ni kuweza kutekeleza hatua zinazotakiwa ili uweze kuwa katika orodha ya watu 8 waliobakia, ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Na baada ya kusema haya, mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili upate darasa zetu mbalimbali ambazo bila shaka zinatija, faida, kadhalika zinatia faraja, hamasa katika maisha yako na afya yako kwa ujumla, ili mambo yawe ni mazuri kabisa. Tuone tena wakati mwingine na vipindi vyetu vingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.